Dodoma TV tunasema asante.
Kwa majina naitwa Dickson Kimaro, mkuu wa idara ya mazingira, kwa maana ni afisa mazingira katika jiji la Dodoma. Tunapoelekea katika sikukuu za Christmas na mwaka mpya, nichukue nafasi hii kabisa kuwatakia watumishi kwanza wenzangu wa jiji la Dodoma na wananchi wote wa Dodoma na wadau wa mazingira Christmas njema na mwaka mpya mwema. Lakini tunapoendelea kusherehekea mwaka mpya na Christmas, sikukuu za Christmas, basi tukumbuke kwamba swala la utunzaji na uhifadhi wa mazingira ni swala ambalo ni endelevu. Kwa hiyo tunaweza tukatumia fursa hii na nafasi hii kuendelea kupanda miti katika jiji letu la Dodoma, kwa maana ya kuendelea kudumisha kampeni yetu na kuendeleza kampeni yetu ya kukijanisha Dodoma. Na vile vile kwenye swala zima la utunzaji kwa maana ya usafi wa jiji la Dodoma katika sikukuu hizi za Christmas, najua kwa watu wengi sana wana matumizi mengi sana kwa maana ya vyakula, kumbi na maeneo mbalimbali. Basi tukumbuke kutunza na kuhifadhi hayo maeneo na kuyafanya kuwa masafi muda wote wa sikukuu hizi za Christmas. Tuwakaribishe wageni wanaoingia Dodoma kwa njia mbalimbali, njia za anga, njia za usafiri wa treni na njia za mabasi, wahakikishe kwamba wanatunza takataka katika vyombo ambavyo viko katika vyombo vya usafiri na usitupe takataka ovyo katika jiji la Dodoma. Dodoma TV Chilihamonga. Tuendeleze na tuna wenzetu wadau wakubwa sana wa upandaji miti Dodoma TV. Na tunashukuru sana miti iliyopandwa pale Dodoma Sekondari na mvua zilizoonyesha inaendelea vizuri. Kwa maana nyingine ni kweli tunaashiria kwamba Dodoma TV Chilihamonga na tutaendelea kuwa pamoja siku zote katika jiji la Dodoma.
Majina naitwa Priscilla Kimati, Marketing Officer wa Auto Mechanics and Wheels, kituo cha Dodoma, Pumazina. Napenda kuwatakia wateja wetu wote heri ya Christmas na mwaka mpya. Tunawashukuru sana wateja wetu kwa kutuamini, kwa kuwa nasi toka mwaka uanze 2022 mpaka sasa. Wateja wetu kipindi hichi cha sikukuu tunawakumbusha kwamba wasisahau kuja kufanya check up ya magari wanaposafiri. Tunafanya check up free kwa wateja wetu, lakini pia tuna discount za tairi wateja kipindi cha sikukuu ambapo wanasafiri. Tunawaambia waje ofisi zetu zote upande wa Dodoma na upande wa Dar es Salaam kwa ajili ya check up na matengenezo mengine. Dodoma TV tuko pamoja.
Shalom, shalom, shalom. Mpenzi mtazamaji wa TV yetu pendwa, Dodoma TV. Ninafurahi kuwa mbele yako siku ya leo na nikutakie heri ya Christmas na mwaka mpya. Na niko hapa kukuambia machache kwa habari ya Christmas. Christmas ni mpango kamili wa Mungu na ni kusudi la Mungu kuwa na Christmas. Na Mungu alikusudia kuwa na Christmas. Kwa nini? Nataka nikwambie Mungu alikusudia tuwe na Christmas kwa sababu Mungu alikuwa anatamani tangu kuanzia kitabu cha Mwanzo katika Biblia na tangu kwenye kuanza uumbaji, Mungu alitengeneza mazingira ili mwanadamu anapokuja ayafurahie yale mazingira. Ndio maana unaona kitabu cha Mwanzo ukisoma, Mungu alianza kuumba nchi, akaumba bahari, akaumba wanyama. Lengo litaka tu mwanadamu aje ayafurahie maisha. Lakini lengo la pili ilikuwa ni kwamba Mungu aweze kuishi pamoja na mwanadamu. Mungu alikuwa anatamani kushirikiana na mwanadamu. Lakini unaona kitabu cha Mwanzo pia kinaeleza mwanadamu akaruhusu dhambi ikaingia, na dhambi ilipoingia ndipo hapo mahusiano na ushirika kati ya mwanadamu na Mungu vikapotea. Ndipo Mungu kwa sababu ana upendo mwingi sana. Acha nikwambie mpenzi mtazamaji wangu ya kwamba Mungu anakupenda. Haijalishi uko kwenye mazingira gani, haijalishi uko kwenye situation gani, Mungu anakupenda. Ndio maana unaona Adamu na mke wake walipoharibu, Mungu bado aliendelea kuandaa mpango. Ukisoma ile Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26, 27 hapo unaona Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Maanake Mungu alikusudia mtu afanane na Mungu. Ndio maana ukisoma tena sura ya pili mstari wa 27 hapo katikati utaona anasema akampulizia pumzi. Mungu alipomuumba alimpulizia pumzi. Maana yake nini? Mungu alikusudia awe sehemu ya mwanadamu. Mwanadamu awe na Mungu ndani yake, mwanadamu awe ndani yake. Ndio maana unaona ile pumzi aliyompulizia ndiyo Mungu alikuwa amekusudia awe pamoja naye. Lakini mwanadamu alipoharibu, Mungu akaanza mpango, ndipo akaanza kuruhusu ya kwamba Yesu azaliwe. Ndio tunazungumza Christmas, kuzaliwa kwa Yesu. Yesu alipozaliwa ni mwanzo wa mchakato wa Mungu kumrudisha mwanadamu katika ushirika na yeye, mwanzo wa Mungu kumrudisha mwanadamu katika mahusiano na yeye. Ndio maana unaona kitabu cha Mwanzo, Mungu alikusudia kumtembelea Adamu katika bustani ya Eden, ndipo akawa amemweka kwenye bustani ya Eden. Kila wakati fulani Mungu alikuwa anaenda anamtembelea. Acha nikwambie, unajua nini rafiki yangu? Mungu anatamani kukaa na wewe kama ambavyo wewe unatamani kukaa na Mungu. Manake Mungu akafika mahali akaanza kutafuta, akamkosa Adam mahali ambapo alipokuwa amemweka. Dhambi ilitufanya sisi tukae mbali na Mungu. Mungu akaanza mchakato wa kututafuta, ndipo akaruhusu Yesu azaliwe. Na Yesu anapozaliwa, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23, Biblia inasema ya kwamba tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja na sisi. Ataitwa Imanueli, yaani Mungu pamoja na wanadamu. Nini tunapata kulingana na mstari huu? Kusudi la Mungu kumleta mwanawe wa pekee Yesu Kristo akazaliwa nje ya mfumo wa kawaida. Mfumo wa kawaida unasema hivi na sayansi zinasema hivi, mwanaume na mwanamke watakutana, na baada ya kukutana mtoto atazaliwa au mama atapata ujauzito. Lakini hii ya Yesu ilikuwa ni ya tofauti, maana Mungu alikuwa amekusudia kumleta mwanawe akiwa hana chembechembe za dhambi, ili afanyike daraja la kurejesha ushirikiano kati yetu sisi na Mungu. Ndio maana anasema bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, naye watamwita Imanueli, yaani Mungu pamoja na sisi. Krismasi hii maana yake nini? Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo Yesu anapozaliwa anafanyika daraja ili tuwe sisi pamoja na Mungu tuishi pamoja. Krismasi ya mwaka huu natamani utafakari jambo hili kwamba Mungu pamoja na wewe. Unaposherehekea Krismasi ya mwaka huu, kumbuka, rejea ya kwamba kusudi la Krismas ni Mungu kurejesha mahusiano na wewe. Krismas sio kulewa, Krismas sio kuvaa nguo mpya, Krismas sio kula chakula kizuri, ni zaidi ya hapo, ni mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo ninapohitimisha kipindi hichi nikwambie, naye atazaliwa mwana, nawe utamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja na sisi. Krismasi hii ni Mungu pamoja na wewe. Ruhusu Yesu azaliwe ndani ya moyo wako. Ruhusu Yesu akae ndani ya moyo wako. Ninakutakia Krismasi njema, lakini pia nikutakie heri ya mwaka mpya. Zingatia, kumbuka ya kwamba Krismas ni Mungu pamoja na wanadamu. Mungu anarejesha uhusiano wetu na yeye. Mungu anataka akae ndani ya moyo wako. Mungu akubariki. Ninakupenda mpenzi mtazamaji wa Dodoma TV. Dodoma TV, chilihamonga, yani tuko pamoja. Mungu akubariki sana.
Dodoma TV tunasema asante.